Hivi ukimchukua Aucho utamfanisha nani pale katika timu yao? Hawa majirani zetu.
Niambie wewe.
Ni nani mtamweka pale?
Niambie wewe.
Hakuna. Yaani ukizungumzia Aucho unazungumzia sawa sawa na Chama 100.
We.
Amini ninachokwambia.
Nakusikia.
Ukimchukua yule kipa wetu sisi, wachukue Manara 50 ndio nampata kipa wetu sisi, Diara yule. Yule mikuki mabomu anadaka. Amini ninachokwambia.
Lakini amepigwa la kichwa mapema.
Sasa hili goli ambao wamelipata hawa Prison hawa ni goli la bahati nasibu. Mpira pia una bahati. Sasa kama mpata bahati tuwazuie?
Kwa hiyo na zenu nyie bahati.
Sisi zetu ni uhakika kwa sababu walivyopata.
Bahati kwa wenzenu.
Ngoja nikwambie, unajua sisi tulivyopata goli cha kwanza kabisa, Prison hawajashangilia kama jamaa fulani. Wao walishangilia zaidi, lakini sisi tukawaambia kwamba sisi tuna mipango mikubwa. Na unavyoangalia hapa hawatoweza kuchomoka na pointi 3. Hata pointi 1 hawakuweza kupata, japo kiwanja sio rafiki, lakini tumejitahidi. Na ukiangalia timu yetu pale wachezaji wengi hawapo.
Huyu Daktari Khalid Aucho tangu msimu umeanza yupo kwenye moto ule ule ambao tulikuwa tumemuona nao katika mchezo wa kwanza. Pengine nini hasa kinafanya Khalid Aucho kiwango chake kuwa pale pale tofauti na wachezaji wengine?
Kitu cha kwanza kabisa, bodi nzima ya timu yetu tuna mwalimu mzuri. Tuna mwalimu mzuri, ukiangalia pale yupo Nabi, lakini yupo tena nani huyu mwalimu msaidizi Cedric Kaze. Kwa hiyo ukiangalia walimu, ukiangalia benchi la ufundi unagundua kabisa kitu ambacho wanafundishwa ni rahisi mtu kuendelea kuwa vile vile, tofauti na timu nyingine. Sababu timu nyingine unakuta mwalimu anachokifundisha mwanafunzi haelewi nini ambacho utakipata, huwezi kupata matokeo.
Watani wenu wanasema endapo siku itatokea Dar es Salaam Africans itacheza bila Khalid Aucho, kitakachowakuta wao hawaelewi. Pengine hili lina ukweli wowote?
Mimi naweza nikasema kwamba wao wanachokiongea wakijui, kwa sababu sisi tuna wachezaji kama Aucho pale zaidi ya 50. Tunaamua leo tumpange nani? Akitoka Aucho tukamweka Bangara, tukamtoa Bangara tukamweka nani mwingine. Wapo watu wengi tu pale, ndio tukawapanga. Kwa hiyo wao wanavyoongea hawaijui timu yetu kwa mapana kama sisi tunavyoijua. Kwa hiyo sio rahisi.